Alafu ifikie pahala tukubaliane sisi na nyie kwamba mwelekeo wetu wa nchi yetu tunataka uweje. Siku zote sisi tutakumbuka Tanzania ya sasa haijaja kwa bahati mbaya. Tanzania ya sasa wapo viongozi wachache wakiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliotengeneza hiyo misingi ya amani, misingi ya kidemokrasia, misingi ya uhuru ambao leo tunao kwenye taifa letu. Na upo tofauti mkubwa sana kati ya Tanzania na mataifa mengine. Misingi hii imara imetengenezwa na viongozi wazalendo wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Muktadha huo unatupa nafasi ya sisi kuzungumza kama Watanzania, lakini kama tunaotambua thamani ya amani na upendo wa nchi hii. Leo ndugu zangu, kwenye mchakato huu ambao upo kikatiba, ndugu zetu wachache wale wa vyama vya upinzani, kuna jambo moja, mambo mawili matatu wameyasema ambao nafikiri ipo haja ya kukumbushana ukweli ni upi na uongo ni upi. Eti wanasema kwamba uchaguzi wa 2025 ni kanyaboya hivi, kwamba ni kanyaboya. Sasa nataka niwaambie kwa nini uchaguzi huu ni halali. Ndugu zangu wananchi wa Mitundu na wananchi wa Singida, tukumbuke vizuri, tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1977 tuliunda katiba ya nchi iliyo ambayo mpaka sasa ina sura 10. Kwenye sura ya pili imeeleza kwamba kila baada ya miaka 5 tutakuwa na mfumo huru wa uchaguzi wa kwenda kuwachagua wawakilishi wa wananchi ambao wataenda kwenye vyombo vya dola kupeleka mawazo ya ninyi wengi, alafu anachukua mtu mchache, mwakilishi sahihi anaenda kuwasemea ninyi. Katiba hiyo ikaruhusu tuweze kumchagua diwani, tuweze kumchagua mbunge, tuweze kumchagua mheshimiwa rais kila baada ya miaka 5. Na ndio maana mtakumbuka huko nyuma 2020 tumefanya uchaguzi. Huko nyuma 2015 tumefanya uchaguzi. Huko nyuma 2010 tumefanya uchaguzi. Vile vile kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Hasa kama tulitunga sheria mama ambayo inatupa mwongozo kwa nchi, yani kila kitu unachokiona kinafanyika kwa sasa hakijaja kwa bahati mbaya, kipo chini ya mwongozo wa katiba yetu tulioitunga na ikaanza kufanyika toka tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1977. Sasa leo unasemaje kwamba uchaguzi huu ni kanyaboya? Hivi kati ya katiba na wewe nani kanyaboya? Manake wapinzani ndo nini? Wapinzani ndo nini? Niwakumbushe ndugu zangu, mwaka 1991, mimi mwaka huo nilikuwa sijazaliwa. Mwaka 1991 nilikuwa sijazaliwa. Lakini nimesoma jitihada ambazo vijana wetu wa zamani waasisi wa nchi wameifanya. Mwaka 1991 nchi yetu ya Tanzania ikiwa inaongozwa na hayati Ali Hassan Mwinyi aliunda tume chini ya hayati, chini ya mzee nani, jaji mkuu mstaafu Francis Nyalali. Ile tume ikazunguka nchi nzima kwenda kufanya utafiti kwamba Watanzania hawa wanahitaji chama kimoja au vyama vingi. Watanzania wakatoa maoni yao, na baada ya hapo ile tume mapendekezo iliyopeleka mwisho wa siku yakaandaa sasa rasimu iliyoenda kubadilisha katiba. Katiba yetu ibara ya 3 kipengele namba 1 kimebadilishwa kwamba sasa Tanzania haitokuwa chini ya chama kimoja, itakuwa chini ya vyama vingi. Kazi kubwa imefanyika. Sasa kilicho changamoto ni kwamba wao wameshindwa kutimiza wajibu wao kama sehemu ya vyama vingi. Leo wanafikiri sisi tutasigina katiba. Nataka niwaambie ndugu zangu wananchi, CCM Chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hata siku moja hajawahi kusigina katiba, na ndio maana leo anaisimamia katiba ili iweze kutimiza wajibu wake wa kizalendo. Jambo la pili, ndugu zangu, ambao lazima tueleweshane ili uko mbele tuende vizuri. Jambo la pili, wanasema ndugu zetu kwamba CCM wameita wafanyabiashara wakawachangia mabilioni, hivyo wanawakumbatia mafisadi. Nataka niwaambieni changamoto ya upinzani wetu. Mimi ni daktari wa binadamu, nimesoma saikolojia. Changamoto ya upinzani wetu ni kwamba wanakuwa wanapanga cha kusema, lakini hawafikirii historia ilisema nini kuhusiana hayo wanayoyasema. Nataka niwape mifano ya nchi zilizoendelea. Kwenye mfumo wa maendeleo, kuna nchi zilizoendelea na kuna nchi zinazoendelea. Kwenye nchi zilizoendelea, niwape mfano Marekani, chama cha Democratic. Marekani kuna vyama viwili tu vya upinzani ambavyo ni vikubwa sana. Kuna Democratic na Republican. Hivi vyama viwili vyote, kila msimu wa uchaguzi unapofika, ni lazima muwaite wadau wa maendeleo. Chama hiki kinaita wadau wake na hichi kinaita wadau wake. Watu wanakaa chini wanasema tumejipangaje kwenda kuhakikisha kwamba chama chetu kishinda. Kama haitoshi, Ujerumani chama cha AfD kinafanya hivyo hivyo. Kama haitoshi, chama cha Uingereza, chama cha Conservative, wakifika kwenye msimu wa uchaguzi wanaita wadau, wanakaa nao chini, wanawatu wanachanga. Tuulizane hivi leo, kwa mfano, kwenye kata zetu huko tukitaka kujenga shule, wananchi mnaitwa mkachangia, mwaitwi? Si mnaitwa? Tukiwa kwa mfano tunatengeneza palio fulani hapa, kuna barabara, wananchi wanashirikishwa au washirikishwi? Serikali inashirikisha wananchi, chama kinashirikisha wadau wake. Lakini wamesahau katibu mkuu wa CCM Taifa alipokuwa kwenye hotuba ya ufunguzi alisema kwamba dhumuni ya changizo hili ni kwamba kabla ya yeye kufikia kwenye hatua hiyo, alipoingia kwenye katibu mkuu, wadau wengi walitaka kukichangia Chama cha Mapinduzi ili wakaongeze chachu ya ujenzi kwenye kuboresha majengo ya makao makuu, ofisi za makao makuu. Kwa akasema kwa kuwa wale wadau walishaonyesha ile hiari wa kuchanga, basi tunaunganisha mambo mawili kwa wakati mmoja. Hizi fedha zitakazopatikana zitaenda kwenye ujenzi wa miundombinu ya chama, lakini pili zitaenda kwenye nini? Kampeni za sisi, jambo ambalo halijawahi kuwa dhambi. Kwa nataka tuambie, kabla hawajajirushia mawe, kabla hawajakirushia mawe CCM, wakafuatilia historia ya upinzani, wakafuatilia historia ya vyama vingine huko nyuma, jinsi ambavyo tunavyokuwa ikifanya. Nitaka niseme hili na la tatu na la mwisho, ndugu zangu, kuna jambo moja wanalisema sana ambalo tusipolijibu tutakuwa hatuwatendei haki. Wanasema CCM na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inaumiza upinzani. Ndugu zangu, nataka niwaambie, na nafikiri wanavyosemaga ile kwamba movement for change, unaposema kwamba una move for change, yani unataka unafanya harakati za mabadiliko, waambie watu vizuri. Unaposema movement for change, maana yake ni kwamba unapoenda mbele una change, unaporudi nyuma una change. Kwa hiyo inawezekana kwenye fikra zao wapinzani wanavyosema ile maana ya movement for change, hawamaanishi kwenda mbele, wanamaanisha kufanyaje? Kurudi nyuma. Na sisi hatuko tayari kurudi nyuma, sisi tuko tayari kwenda mbele. Sasa msingi wa hoja yangu ni nini? Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ipo kisheria, na ile ofisi sio mtu mmoja, Jaji Mtungi, sio huyo mmoja. Ile ofisi ina vitengo tofauti tofauti. Kuna kitengo cha sheria, kuna kitengo cha habari na mawasiliano, kuna kitengo cha ugavi. Vitengo vyote hivi vinahalalisha uhalali wa mchakato na uchambuzi wa malalamiko yote yale. Yaani wewe umeshindwa kutimiza wajibu wako, umempeleka mgombea akakosea vigezo, watu wakalalamika, ile ofisi ikifanya uchambuzi, kwani kwenye ile ofisi kuna mtu wa CCM mle ndani? Hayupo. Hakuna mtu wa CCM kwenye ofisi ya usajili.
Kwa ile ni ofisi ambayo inajitegemea yenyewe kama yenyewe, ambayo iko chini ya serikali, ambayo serikali ipo pale kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa unaposema kwa mwisho wa siku tunawaingilia, hakuna sehemu CCM inafungamana na ofisi ya msajili. Na ndio maana hata sisi wakituita, kama ambavyo watamuita, wataita vyama vyote, ofisi ya msajili ikituita maana yake nini? Kwamba CCM ataenda, mtu wa Chadema ataenda, mtu wa UDP ataenda, mtu wa NCCR ataenda. Kwa nini? Tuko chini ya ofisi hiyo. Mwisho, ndugu zangu, nataka niwaambie kazi kubwa imefanyika. Kazi kubwa imefanyika ndani ya miaka hii mitano iliyopita. Huko nyuma natambua imefanyika kubwa zaidi. Lakini nataka niwaambie kwa nini tarehe 29 Oktoba tunapaswa kuwa na maamuzi thabiti na maamuzi ambayo hayateteleki. Yawezekana tuko hapa lakini hamuelewi thamani ya amani tulionayo. Polisi ambao mnawaona wako nyuma hapo, hawa polisi wanatukana sana na upinzani. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, mimi ni kijana, mama yangu huko hapo ananisikiliza, dada yangu huko hapo ananisikiliza, baba yangu na mzazi wangu huko hapo ananisikiliza. Tuweke likizo, tuwape likizo polisi hawa lisali moja tu, hakuna ambaye atakuwa anafurukuta kwenye nchi hii. Amani tulionayo, ile amani ya wewe kupika nyumbani, mama anampikia baba ugali anakula, ni kwa sababu vipo vitu vya msingi ambavyo vimesimamiwa na nchi hii. Ile uhuru wa wewe kwenda kanisani bila kubugudhiwa, ile hali mtoto wako ameugua, mke wako aenda kujifungua, unampeleka Itigi ukitaka, unampeleka Singida ukitaka, unampeleka Dodoma ukitaka, ni kwa sababu CCM imeweka misingi thabiti ya usalama wa nchi hii. Nendeni tarehe 29 mkatetea amani ambayo imekuwepo ya nchi hii, na unaenda kuitetea kwa kupiga kura ya tiki kwa rais wetu, kwa mbunge wetu Msita na kwa madiwani wetu wote. Na hapa ni diwani wetu yupo dada yangu pale ambao mnamfahamu. Kwa mwisho kabisa, nataka niwahakikishieni tarehe 29 usiwaze nani anasema nini, waza kuhusu usalama wako wewe kwanza. Kama ni kijana, waza usalama wako wewe. Kama ni mama, waza usalama wako wewe. Kama ni baba, waza usalama wako wewe. Alafu uende ukafanya maamuzi ya kulinda hiyo amani ambayo ulikuwa nayo. Mitundu oye!